Nataka nizungumze na wewe Mkristo ambaye kwa bahati mbaya umetenda dhambi, umeteleza, au lugha nyingine zilizozoeleka kanisani umeanguka, au pengine wanasema umerudi nyuma na unatamani kurudi kwa Kristo, unatamani kuendelea na maisha yale ya utauwa. Nataka nikutie moyo, nataka nikuonyeshe maombi ambayo unaweza kufanya ya toba mbele za Mungu, hata pasipo mchungaji wako, hata pasipo padri wako. Sio sahihi kwamba bila kumweleza mchungaji dhambi yako huwezi kusamehewa. Sio kweli kwamba bila kuungama kwa padri huwezi kusamehewa dhambi yako. Sio kweli kwamba unahitaji maombi ya nabii, mtume au mwalimu au mwinjilisti ndio kwanza eti ukubaliwe mbele za Mungu. Kwanza ninataka nikufahamishe kwamba wewe ambaye umekwisha kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata utakapotokea umeteleza, umetenda dhambi, umeanguka, whatever language you may use, nataka uelewe kwamba hiyo haikufanyi wewe kutokuwa mwana wa Mungu. Mtoto anapotenda kosa, hali ya kuwa mtoto kwa baba yake au kwa mama yake haiondoki, ila inabaki tu kuwa ni mtoto aliyekosa. The same applies. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sisi ambao tayari ni wana wa Mungu, Roho wa Mungu amefanya makazi ndani yetu, tumefanyika kuwa hekalu, tumebeba asili mpya. Hata tunapoteleza bado tunabaki kuwa wana wa Mungu. Haikubadilishi wewe ukaanza kuwa mwana wa shetani. Kumbuka, tumehamishwa kutoka katika ufalme wa nguvu za giza na kuletwa kwa mwana wa pendo lake. Ninakwambia haya ili uelewe kwamba hata pamoja na kufanya dhambi uliofanya, haimpi shetani uhalali wa kusema wewe upo kwenye kingdom yake. No, ni kama mzazi anapokuwa na mtoto mchanga. Katika ukuaji kuna nyakati mtoto atajinyea, atajikojolea, atajichafua, atacheza kwenye tope. Hicho ndicho ambacho kinatokea kwa mwana wa Mungu. Na nikutie moyo kwamba kadiri utakavyoendelea kuishika imani, kubeba msalaba wako na kumfuata Kristo, kusoma neno la Mungu na kudumu katika tutumie lugha hii, kumtafuta Mungu. Japokuwa Mungu hatafuti, Mungu yupo, ila ni lugha ya kuonyesha kwamba kuweka kipaumbele mambo ya ufalme wa Mungu. Ndivyo ambavyo utakuwa kufikia kicho cha Kristo na kufikia wakati ambapo dhambi hiyo inayokusumbua leo haitakusumbua tena. Ndugu, inawezekana unaogopa kwenda kanisani, inawezekana hutamani tena kufanya huduma, inawezekana umepoteza amani ya moyo wako kwa sababu ulitenda dhambi. Sio jambo geni. Hata Adam na Eva walipokula tunda ambalo walikatazwa, jambo la kwanza walikimbia wakajificha. Sio kwamba Mungu hujitenga na wenye dhambi, hapana, ila dhambi ina tabia ya kumtenga mtu mbali na Mungu. Inamshawishi mtu akae mbali na Mungu, ajione kama hastahili. Ndio maana unakuta hata mtu akitenda dhambi anatengwa na kanisani, kwa sababu watu wako mwilini. Laiti tungekuwa rohoni, ndio tungefanya kile kitu ambacho Mungu alifanya. Anajua Adam na Eva wametenda dhambi, akawafuata bustanini, akawaita, mko wapi? Manake ninapozungumza na wewe, kama umetenda dhambi, ninatamani usikie sauti hii ya Mungu kwamba anakuita Mungu kwake. Uko wapi? Anataka kukuona unarudi kwake. Anasemaje? Katika Waebrania, ni Waebrania ngapi? Waebrania 4 mstari wa 16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Umetenda dhambi, umekosa. Usikimbie, mkimbilie Mungu. Usijifiche, njoo jifiche kwa Mungu. Njoo jifiche ndani ya Kristo. Anasema tuwe na ujasiri. Come on. Yaani badala ya wakati shetani anakuhubiria, mwambie shetani, hii dhambi niliyotenda haikuhusu. Wewe shetani ni mwovu tangu mwanzo. Sasa wewe unawezaje kuanza kunihubiria kwamba nimetenda dhambi? Wewe ni mwovu na haikuhusu. Mimi ni mwana wa Mungu, wa kuniwajibisha ni Mungu. Kwa hiyo hebu usikubali chochote anachokisema Ibilisi. Usikubali hukumu yoyote inayotoka kwa yule mwovu. Karibia kiti cha neema kwa ujasiri.
Sogea mbele za Mungu kwa ujasiri. Ninasema kabisa ni kwa ujasiri, wala usiende ukaanza kusema mimi sifai, mimi ni mdudu. No, wewe ni mwana wa Mungu. Unamkumbuka mwana mpotevu? Mwana mpotevu alitengeneza sala yake akasema, narudi mbele za babangu, ninajua baba atanipokea, hata kama hatonipa nafasi ya mwana, atanipa nafasi ya mtumwa. Lakini alivyoenda kwa baba, baba akasema, huyu ni mwanangu, mpeni viatu, mvikeni vazi safi, mvikeni na pete, fanyeni sherehe. Ndivyo Mungu anavyosubiri kuona unavyorudi kwake baada ya kutenda dhambi. Anataka asikie kwamba unataka neema yake, unataka rehema zake. Ni fahari kwa Mungu, ninampa utukufu Mungu pale ambapo umetenda dhambi, unarudi kwa magoti, unarudi kwa toba. Sio kwamba unamchosha Mungu, no. Mungu wetu ni Mungu asiyetuchoka, ni Mungu wetu asiyelala. Anatamani kuona tunarudi, na malaika ushangilia. Jeshi kubwa la mbinguni linakuwa na furaha mwenye dhambi mmoja akitubu. Wewe ambaye ulikuwa ni mwana wa Mungu msafi ukateleza, rudi sasa. Na nitakwambia kwa nini unapaswa kurudi. Sikiliza, katika ni Waibrania ngapi? Waibrania ile inasema yes, ni Waibrania 10:19 inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Niishie hapa. Hatuingii mbele za Mungu kwa sababu ya haki yetu. Hatuendi mbele za Mungu patakatifu pake kwa sababu tumefanya matendo mema. Hakuna aliyeokolewa kwa matendo, hakuna aliyeokolewa kwa sheria, hakuna aliyeokolewa kwa juhudi zake, ni kwa neema tu. Sasa neema hii maana yake ni kazi ya msalaba. Damu ya Yesu ilivyomwagika ndio ilitupa ujasiri wa kusogea patakatifu. Pazia la hekalu lilipasuka ili kila mmoja aende bila hata kuhani. Pazia lilipasuka ili patakatifu patakatifu pawe wazi kwa ajili yako wewe. Sio mpaka uwe na mchungaji, sio mpaka uwe na padri. Una uwezo mwenyewe wa kupiga magoti na kumwendea Mungu kwa moyo wa dhati, moyo wa toba, ukamwambia ninakuja, ukiwa na ujasiri. Ujasiri unatoka wapi? Kwa sababu dhambi zako zimeoshwa kwa damu ya Yesu. In fact, Mungu hatutazami sisi, anatutazama sisi kupitia mwana wake. Anapotazama sisi kupitia mwana wake, anaiona damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafanya nini? Inanena mema. Inanena mambo mema gani? Habari za msamaha wetu, habari za ukombozi wetu, habari za kutakaswa kwetu, habari za kuzaliwa upya, habari za kufanywa wasafi wana wa Mungu. Oh, haleluya. I love Jesus. Kwa sababu gani? Alichukua hukumu yetu, alichukua adhabu yetu, alichukua huzuni yako. Huna sababu ya kuwa na huzuni ya kurudi nyuma kwa sababu damu ya Yesu ilitolewa mara moja and it lives forever, inaishi milele. Ni uhakika ya kwamba tunayo damu yenye kutunenea mema. Kadiri tunavyokuwa, tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu. Hebu jisemee moyoni, ninao ujasiri wa kupaingia patakatifu. Ninao ujasiri wa kupaingia patakatifu. Ujasiri nautoa wapi? Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafanya nini? Inanena mema kwa habari ya msamaha wa dhambi zangu, kwa habari ya makosa yangu. Inanipa nature mpya, inanisafisha zaidi ya tawi la hisopo. Ninataka nikuonyeshe mfano tu wa sala binafsi ambayo unaweza ukasali. Unaweza ukaitazama ile ya mwana mpotevu kwenye Luka 15 kama sijakosea, lakini pia nataka nikuonyeshe kwenye hii Zaburi ya 51, nikusomee jinsi huyu mtu japokuwa alikuwa katika Agano la Kale alivyokuwa na moyo wa unyenyekevu, ili na wewe upate picha, uweze kutengeneza sala yako ya namna unavyoweza ukajipresent mbele za Mungu. Na ukisha kumaliza sala hii, ndipo utafanya maombi ya kumwomba Mungu aendelee kukuongoza. Maana Biblia inasema wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na anasema mkiongozwa na Roho hamtatenda dhambi. Kwa hiyo mara nyingi tunatenda dhambi, tunaanguka kwa sababu tunakataa maongozo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tunadharau sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Lakini tutakapomwomba Mungu atufungue fahamu, atufungue masikio yetu ya ndani, atufungue macho ya rohoni, tutajikuta ni wepesi wa kumtii Roho Mtakatifu anapotuongoza, ni wepesi wa kuelewa sauti ya Mungu, ni wepesi wa kutii yale maagizo ambayo Mungu ameweka kwenye neno lake. Haiwezekani kwa juhudi zetu, ni kwa neema tu, sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu. Haleluya. Anasemaje huyu mtu ambaye anaenda mbele za toba? Katika Zaburi ya 51 anasema hivi: E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Napenda hii, ni wewe peke yako. Unavyotenda dhambi, hatumtendi dhambi shetani, tunamtenda dhambi Mungu. Kwa hiyo ni yeye peke yake, na yeye akisema nimekusamehe, ndivyo inavyokuwa. Anaendelea anasema, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Anasema hivi, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Sasa hapa sisi tunasema unisafishe kwa damu yako, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kama theluji. Unakumbuka neno la Mungu linasemaje? Njooni kwangu nyie wenye dhambi, dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakapokuwa nyekundu kama bendera, atazibadilisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya! Maanake atasafisha. Kama unajua dhambi, utaua wetu ni vazi. Tunapotenda dhambi tunachafua lile vazi, lakini anasema yeye atatusafisha, litakuwa safi kama theluji. Mstari wa 8 anaendelea anasema, unifanye kusikia furaha na shangwe. Yes, tunapotenda dhambi kuna huzuni huwa inaingia, kuna kukosa amani. Ndio maana mwingine haendi kanisani, anaacha kuimba, anaacha kuhubiri, anaacha kumtumikia Mungu. Lakini sasa unaenda mbele za Mungu, unaambia Mungu, unifanye nisikie furaha, moyoni mwangu nisikie shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Unavyokosa amani sana, unavyopata stress, mara nyingi mifupa pia huwa inauma. Mstari wa 9 anasema, usitili uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Sasa haya yote yanatendeka kwa sababu ndani ya sala yetu sisi wa Agano Jipya, sisi ambao Yesu ameshakufa msalabani. Kumbuka huyu Daudi anaomba sala hii, Yesu bado hajafa msalabani. Sisi je, ni zaidi ya sala hii, kwamba haya anayoyatamka yamekwisha kutendeka msalabani. Kazi yetu ni kuikubali na kuiamini kazi ya msalaba. Haleluya. Mstari wa 10 anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wangu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wewe na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hautaudharau. Haleluya. Ninasikia kukutia moyo, usiiname tena unapokuwa umetenda dhambi. Wala usidanganyike kwamba kuna sadaka maalum ya kumpa mchungaji, kuna sadaka maalum ya kumpa nabii, kuna sadaka maalum ya kujiungamanisha na madhabahu, kuna sadaka maalum ya upatanisho. Sadaka ambayo Mungu anaisema ujapokuwa katika hali ya kurudi nyuma ya kutenda dhambi ni moyo uliovunjika. Ameeleza hata kwenye Waebrania kwamba sadaka za kuziteketezwa wala hukuzitaka. Kristo pekee ndio amefanyika kuwa sadaka ya ukombozi, sadaka ya upatanisho. Huyo pekee ndio atakayetupatanisha na ndio aliyetupatanisha sisi na Mungu, akatuwekea na sisi huduma ya upatanisho. Ndio anasema sadaka zenu wala sio kwamba nazihitaji. No, nahitaji moyo uliovunjika, moyo ulionyenyekea. Ninampenda Mungu. Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, yani wa unyenyekevu, wa kujutia dhambi, wa kuwa tayari kutengenezwa upya, wa kuwa tayari kufinyangwa.
Mstari wa 18 anasema uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Hapa maana yake unaomba sasa Mungu akusaidie uweze baada ya toba hii kubwa kuwa na hatua, kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yenye nguvu na ushuhuda, maisha yenye utauwa, maisha yasiyo na mawaa, maisha yenye nguvu. Haleluya. 19 anasema ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu. Maanake sadaka zote ni nzuri hapo, lakini kwanza utangulie moyo wa toba, moyo uliovunjika, moyo wa utulivu, moyo wa unyenyekevu mbele za Mungu. Nikutie moyo ndugu Mkristo kwamba hapo ulipo Mungu anaweza kukusikia. Moyo wako anautazama, anajua jinsi ulivyoumia, anajua jinsi ambavyo umechoka kurudia dhambi hiyo, lakini yeye hajachoka kukusikiliza. Kadiri utakavyoendelea kujifunza neno lake, anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Sehemu nyingine akasema uwatakase kwa ile kweli, na hiyo kweli ndio lile neno, uwatakase kwa lile neno. Kwa sababu neno la Mungu linafanya utakaso ndani yetu. Neno la Mungu linajenga mindset mpya, linajenga ufahamu mpya, na tunapoijua kweli tunakuwa huru. Vifungo vingi vinaondoka mtu anapoijua kweli. Vifungo vingi hata vya dhambi vitaondoka kadiri unavyoijua kweli yake. Utajisikia amani, utajisikia na nguvu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kama na wewe ulikuwa umerudi nyuma, ninakutamkia msamaha wa dhambi, maana tumepewa mamlaka hayo. As long tu uwe na moyo nyenyekevu, nenda mbele za Mungu, piga magoti, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kazi ya msalaba ambayo Yesu amefanya mwanao. Asante kwa ajili ya upendo ambao ulikuwa nao kubwa na hata sasa unadumu hata milele, ya kwamba mimi ni mtoto wako. Utashangaa namna ambavyo unafanikiwa kupata amani, namna ambavyo unafanikiwa kuanza mambo mpya. Na usikubali kabisa shetani akuhubirie. Wewe mtu ni Mkristo unayewajibika kwa Mungu, sio kwa shetani. Amani ya Kristo na ikuhifadhi. Mungu akubariki. Umesamehewa, usitende dhambi tena. Kwa heri.